Saidia Wameru wako wenye wamepotelea kwa miraa. Wachana na watoto wa watu kuongelea vibaya. Na mimi nikiongelea hii government naona watu wanasifu William Samoei Ruto aongoze 10 years, 10 years bila break. Mimi nataka niwaambie, wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo ya Azimio, tulikuwa tunaandamana kila kitu ishuke chini, mwenye alikuwa ameibiwa ake kuongozi. Sisi tulikuwa tunaandamana, watu wengine waende kwa serikali wakule peke yao na watu wengine wamebaki kwa mataa. Ukiangalia mtu kama Kalonzo Musyoka, ni watu walikuwa wanaenda maandamano. Kalonzo Musyoka amefanyishwa kazi hadi nywele ikaisha kwa kichwa, ako na kipara kwa sababu ya maandamano, kulala kwa barabara. Lakini wakati walikuwa wanaenda kufanya handshake, watu walienda peke yao. Mimi nataka niwaambie 2027 sabu asubuhi mapema, kama wewe ni muoga, siku hiyo urudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 asubuhi na mapema, hiyo siku ndio tunamalizana na hao makateli wa hii Kenya, wenye sisi tunaenda maandamano, tukishamaliza wanakuambia tuko na break ya maandamano, alafu unaona kwa news at my brother. Mimi nataka nikuambie hiyo tabia ya my brother 2027 hatuna. Tukuwasafirisha mkwenda kukaa na mabibi zenyu. Serikali yenye inakuja hakuna mambo ya maandamano na hakuna serikali ya mkati nusu. Raundi kama umeshindwa, enda ukae na mama yako ama na bibi yako na watoto wako. Hakuna mambo ya handshake. Na mimi nataka niambie George Natembeya popote huko. Sisi tunajua hapa Kenya George Natembeya ndio tumetegemea. Wao wengine wenye wanabweka hawa, wao wacha wabweka tu, wakishabweka wacha wabweke tu. Sisi tunaambia George Natembeya, mimi najua jamii ya Waluhya wametumika miaka nenda miaka rudi kama suruali ya malaya. Mimi nataka